Mimi nazungumza direct, wala najua unaangalia, wewe niangalie, na tutakutana kwenye vikao. Na nimeamua kuongea leo, nimeamua kuongea kimapinduzi. Acha kugombanisha Wazanzibari, acha kuwagombanisha Wazanzibari. Juzi mheshimiwa mgeni rasmi amefanya kikao huko, anawaambia watu ati Indonesia imefanya mapinduzi, wananchi wamemtoa rais kwa nguvu, na Tunisia wananchi wamemtoa rais kwa nguvu. Maana yake kwamba anawahimiza wananchi wenye akili kama yeye wakafanya mapinduzi. Wewe njoo wewe mwanzo, tutakushughulikia mbali ya watu wengine. Hii ni Zanzibar, sio Indonesia la Tunisia. Wewe tunakujua, familia zako nyingine zinaishi Uingereza. Jussa hana mke wala watoto. Mansuri watoto wake wote wana British passport. Halafu anaambia watu watoke, waumizwe, wavunjwe miguu, wauliwe. Nchi gani duniani utaingia kufanya fujo, utakaye kufanya mapinduzi alafu ukaachiliwa? Wa kwanza tutakayekushughulikia ni wewe Omo na wenzako. Na ningelikuwa mimi rais, wewe Omo ungekuwa uko kiinua miguu sasa hivi, wewe na Jussa zamani mnakuja kuangaliwa na familia yenu. Mushukuru sana kupata rais wa namna hii mwenye huruma na mwenye dini, anakuchukulieni. Na msifanye watu wapuuzi. Msifanye watu wapuuzi mkaona mnaongea mambo ya kijinga jinga, mnagombanisha wananchi, watu wanakuangalieni. Tutakushughulikieni kwa mujibu wa sheria na uongozi wenu mliokuwa mnao. Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba nimwendee Jussa. Mimi nitachangia milioni 2 za mahari ya Jussa.
Umeachokoza.
Lakini tulieni wenye mziki. Milioni 2 hiyo tuje tuhakikishe siku anaokuja ameleta mke, ameleta mume, maanake hatabiriki. Jussa, wewe una mke wala una watoto. Wewe unataka kuulisha watu wa watu, watoto wa watu, wewe una lolote, kazi chuki tu kuongea mambo ya ajabu ajabu. Lakini jengine, matusi yako unaendelea kumdhalilisha Mheshimiwa Rais. Na wewe tutakwambia aja mambo yako yote, na namwambia Mheshimiwa Mazrui na Mheshimiwa Riziki Pembe wakakupime kwa sababu wewe ni mbovu. Na kama wanabisha hili, mimi niko tayari kuresign unaibu waziri. Mheshimiwa Jussa ambaye ni ACT mwenyewe kule wanamthamini ni mbovu. Na huyu haendi kutafuta mke, ataenda kutafuta mume. Hakuna mwanamke atamtaka hata mmoja. Wewe mpaka nafika miaka 60 hakuna mwanamke aliyokuwa anamtaka. CCM oye. Jengine mheshimiwa, leo si siku yangu, tutakutana Pemba huko. Wamezoea kutilia fitna Mheshimiwa Rais na serikali yetu na Chama cha Mapinduzi. Nitake niwaambie ndugu zangu wa Pemba na Waunguja, mimi binafsi nawapenda Wapemba na waheshimu Wapemba na niko nao Wapemba na tutafanya kazi na ndugu zangu Wapemba. Wasisikilize fitna za hawa mahabithi mahasadi hawa. Hawa wakiambiwa ukweli wanageuza maneno. Juzi Mheshimiwa Rais, ACT walifanya kikao Pemba kwamba niombe radhi, nimetoa kauli mbaya dhidi ya Wapemba. Mimi niliwazungumzia ACT na ujinga wao na sio Wapemba wote, wasibadilishe maneno. Lakini jengine wakataka niombe radhi ndani ya Baraza la Wawakilishi, wasahau kuombwa radhi na mimi mpaka kiyama. CCM oye. Lakini jengine wakamdhalilisha Mheshimiwa Spika, wakamdhalilisha Mheshimiwa Hemedi juzi, wakakudhalilisha na wewe. Wakasema unateua mapunguani. Punguani wa mwanzo aliotolewa na rais wetu ni Othman Masoud Othman, ndio punguani namba 1 nchini. Punguani wa pili Omar Saidi Shabani. Na yule mwingine sio punguani kwa sababu anajelewa Mheshimiwa Mazrui, na ndio maana aliposifu wakaenda wakamkandamiza, wakaenda wakamtukana, wakamtisha. Lakini Mazrui hawamwezi kwa sababu ana uwezo, anajielewa na yeye mwenyewe anawasaidia. Nimpongeze mwalimu wangu ambaye leo hapa amebadilisha chama. Mimi mwalimu wangu yule amenifurahisha sana, na hii ndio zawadi yake nilompa leo. Ameshtuka mapema kudili na watu wanafiki na wajinga. Mheshimiwa Rais, mimi nikwambie, sifanyi kazi kwa unafiki na siwezi. Mimi nikimuona ule Omo ndani ya BLM namuona naona kichefuchefu na ujinga wake. Maana yake tunafanya kazi na mtu mnafiki ambaye ukishakutoka anaenda kukusemea uongo wakati ndani anakubali, lakini pia na maslahi, yeye kazi anakula pesa tu. Mbona kwambieni CCM oye. Baada ya kusema hayo, kwa kuwa maendeleo yameshazungumzwa na watu wengi, mimi hiyo ndio ilikuwa message yangu. Nafikiri wataenda kujitathmini Baadhi ya wanachama chama cha ACT waliokuwa bado hawajazinduka akili wataenda kujitathmini dhidi ya viongozi hawa ambao wanatakia nchi hii mabaya na wanawataka kuwasababishia vita wananchi bila sababu. Baada ya kusema hayo, niseme kidumu Chama cha Mapinduzi. Mapinduzi!
Haya, hotuba mbalimbali hizo ambazo zimeendelea kutolewa na wanachama.